Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi huu wa tatu mwaka wetu huu wa 2026. Kuanzia sasa tumebakiwa na masaa tu kwa ajili ya kwenda kulidiriki tukio ambalo tumelitangaza takriban mwezi mzima, na tukio lenyewe ni dua inayoitwa Dua Suratil An'am. Ni dua inayotokana na Suratil An'am. Suratil An'am ndiyo sura ndefu katika Qur'an. Na ukisikia Suratul An'am maanake ni sura ya wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza habari za wanyama katika sura hiyo, na ndiyo maana utaona ni vizuri sura hii ikisomwa au dua inayotokana na sura hii ikisomwa, ni vizuri ifanyike ibada ya kuchinja. Ni vizuri na kuchinja kwa minajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sunna za mitume. Tunaposema ni sunna za mitume, utasoma kisa cha Nabiiullah Ibrahimu alayhi salam, wakati anamuomba Allah ampe mtoto, alichinja ngamia wengi, akachinja ng'ombe wengi, akachinja kondoo wengi, mpaka watu wakashangaa wingi wa wanyama aliowachinja Nabii Ibrahim. Ndipo pale Ibrahimu akawaambia, hiki nilichokifanya kwa ajili ya Allah si chochote wala si lolote kwangu mimi. Ninamuapa Mwenyezi Mungu, lau ningekuwa na mtoto mimi, basi ningemchinja na nikajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho. Baadaye Mwenyezi Mungu alikuja akampa mtihani wa kumtaka amchinje mwanawe.
Kwa hiyo tunasema kilichopelekea Nabii Ibrahima kuruzukiwa mtoto ni hiyo ibada ya kuchinja. Lakini hata watoto wawili wa Nabiullahi Adamu alayhi salam walipokuwa wanashindana kumuoa mke, waliambiwa watoe sadaka. Lakini sadaka iliyokubaliwa ya mmoja katika watoto wa Nabii Adam ni ile sadaka ya kondoo, kuonyesha kwamba sadaka ya kichinjo ni bora. Unapokuwa una mazito yamekufika na wewe wataka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mazito hayo, ni vyema maombi yako uyaambatanishe na kichinjo. Ni vile tu hatuna uwezo. Lau tungekuwa tuna uwezo, kila dua yetu tunayoisoma hapa tungekuwa tunaiambatanisha na kichinjo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, ukiswali na ukachinja, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Tunajifundisha nini kupitia maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya kwamba ibada ya kuchinja inaweza kumwangamiza adui. Ibada ya kuchinja ina uwezo wa kuangamiza uadui. Kwa hiyo tunaposoma Suratul An'ami au dua inayotokana na Suratul An'ami, ni dua ambayo inahitaji hasa kichinjo. Kwa nini? Kwa sababu dua yenyewe ni sura ya wanyama. Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za nini? Habari za wanyama. Lakini ndugu zangu, silaha nyingine inayoweza kukufanya wewe dua yako ikubaliwe ni wewe kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyokuitia. Wengi tunafeli, dua zetu hazijibiwi kwa sababu hatumuitikii Allah. Hatumuitikii Allah katika yale aliyotuitia. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Baqara, nisikilizeni vizuri hapa. Na mtoto kama anafanya fujo, mzazi atoke naye nje asituharibie semina. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Baqara aya ya 186, na haya maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yalikuja wakati gani? Nisikilizeni vizuri. Masahaba walimuuliza Mtume, aqaribu rabbuna fanunajiahu am ba'idu fanunadiahu? Ya Rasulullah, tunataka utuambie, je, Mola wetu yuko karibu na sisi? Tunapomuomba tunong'one naye, tusitoe masauti, au yuko mbali, tukimuomba tutumie sauti? Swali hili anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mola wetu yuko karibu ili tukimuomba tutoe sauti ndogo tu, au Mola wetu yuko mbali, tukimuomba tutoe sauti kubwa? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi hakika ya mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya mwenye kuniomba pale anaponiomba.
Falyastajibu li. Sasa hili ni wajibu, niwaitikie katika yale wanayoniomba. Falyastajibu li, wanatakiwa na wao waniitikie mimi. Waliyu'minu bi, na waniamini. La'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Tazama namna maneno ya Mungu yalivyokuja hapa. Kwanza Mwenyezi Mungu anatujulisha kwamba yeye yuko karibu na anajibu maombi ya mwenye kuomba pindi anapomuomba. Allah anatujulisha hivyo. Sasa linalotakiwa kwako wewe, falyastajibu li, ni kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah anakutaka kuswali, swali. Allah anakutaka ufunge, funga. Allah anakutaka utoe sadaka, toa sadaka. Allah anakutaka ujiziwilie na uzinifu, jiziwie. Allah hataki kulewa, usilewe. Jizuie na yale jamii muharramat, mambo yote aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiko kumuitikia Allah. Sasa ukinyanyua mikono tu ukamwambia neno moja au maneno mawili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujibu pale pale. Istajibu litustajabu, muitikieni Mwenyezi Mungu ili na yeye apate kukuitikieni. Na hivyo ndivyo ambavyo walivyokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wa Allah walikuwa wanajibiwa haraka kwa sababu walikuwa wanamuitikia Allah. Mfano mashuhuri ni Nabiyullahi Ayuba. Huyu aliwahi kupigwa na maradhi, huyu kaugua takriban miaka 19. Wengine wanasema maradhi yalidumu miaka 20. Sio mimi na wewe tukiugua mwaka mmoja tunaanza kulalama na tunaona tumekaa muda mwingi kwenye maradhi. Lakini mja wa Allah Ayub alayhi salam, yeye kaugua miaka 19 au 20, na maradhi yake yalikuwa yanatokana na shaitani. Sasa anayesema kwamba shaitani hawezi kumtia maradhi mwanadamu, huyo hajasoma kisa cha Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Shaitani anaweza kuleta umaskini, shaitani anaweza kutia maradhi, shaitani anaweza kusababisha maafa. Ilitokea kwa Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Shaitani kaenda kwa Allah, anamwambia Allah, huyu Ayubu si chochote na wala si lolote, anakuabudu wewe kwa sababu ana mali, lakini angekuwa hana mali asingekuabudu. Na kuomba uniruhusu nikaweke mtihani kwenye mali zake. Allah akamwambia, mja wangu Ayubu hata kama asingekuwa na mali angeniabudu tu, nenda kufanya chochote unachokitaka kwenye mali zake. Akaenda akawasha moto kwenye mashamba ya Nabiyullahi Ayubu, akawasha moto kwenye mazizi ya Nabiyullahi Ayubu, mashamba yote yakateketea kwa moto na wanyama wote, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo wakaungua. Kisha huyu Ibilisi anarudi kwa Nabiyullahi Ayubu, anamkuta Ayubu anaswali, anamwambia, ungejua wewe hata huko kuswali ungeakhirisha. Huyo unayemwabudu amekutumia moto kwenye mashamba yako na kwenye mazizi yako, umeteketeza mashamba yote na wanyama wote wameteketea. Hivi ninavyozungumza wewe Ayubu, wewe ni maskini, wewe huna kitu tena, wewe rofa wewe. Nabiyullahi Ayubu hakumgeukia, aliendelea kusali mpaka alipomaliza kusali, kisha akasema, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyenipa mali hizi na ameninyang'anya. Yeye kanipa na kachukua mali yake.
Namna waja wa Allah wanavyojua kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwapi shida, haiwapi tabu mitihani. Wanajua kwamba hayo ni majaribio tu, wanajaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofeli, aliposhindwa Ibilisi, akahamia kwa watoto wa Nabiyullahi Ayube. Amekwenda kwa mtoto mkubwa wa Ayub, na siku hiyo ilikuwa wale watoto wote wa Ayubu wamealikwa chakula wale pamoja. Alichokifanya Ibilisi ni kuitikisa ile nyumba ya mtoto wa Ayubu, na watoto wote wa Ayubu wakiwa humo ndani. Ile nyumba ikaanguka. Watoto wote wa Nabiyullahi Ayubu wakafunikwa na kifusi. Yupo aliyekufa hali ya kuwa anameza tonge, lakini kuna mwingine amekufa anamega lile tonge, kuna mwingine amekufa anatafuna. Basi kila mmoja alikufa kwa staili yake. Watoto wote wa Nabiyullahi Ayubu wakateketea, wakaangamia. Kisha Ibilisi akaja kwa Nabiyullahi Ayubu akamwambia, wewe Ayubu, ungejua kilichotokea wala usingeendelea kumwabudu, kwa sababu huyo unayemwabudu ametuma tetemeko kwa watoto wako wote wameangamia. Huna mtoto wewe, wewe ni mkiwa sasa. Lakini Nabiyullahi Ayubu hakumuelekea huyo Ibilisi huyo, kaendelea kufanya ibada. Alipomaliza kufanya ibada, anasema ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye alinipa hao watoto na ameamua kuninyang'anya. Kwa hiyo kachukua kilicho chake. Tazameni namna waja wa Allah wanavyojua kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tusingeweza, haraka sana tungeenda kupiga ramli kwamba nini kimetokea, hatukubali, hapa tayari kuna mkono wa mtu. Lakini Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wassalam anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ndiye aliyenipa watoto hawa, kaamua kuwachukua. Mtu akichukua chake ana makosa. Alipofeli Ibilisi alayhi laana kwenye mtihani huu, akahamia kwenye afya ya Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wasalam. Na hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama neema ya afya. Ni kheri ukose mali, ukose familia, lakini afya yako hiyo imesimama. Mtihani wa afya ni mzito, ni mgumu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Hizi neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume alipozitaja neema hizi akasema as-siha, neema ya kwanza walionyimwa watu wengi ni afya. Ndio akaja akataja alfaragha, fursa. Lakini cha kwanza walichonyimwa watu wengi ni afya. Leo wakusanye watu 5,000 kwenye uwanja kama wafurahisha huo, watu 5,000, kisha waambie hivi, asiyekuwa na tatizo la kiafya anyooshe mkono, asiyekuwa na tatizo la kiafya anyooshe mkono. Hawezi kutokea hata mmoja kanyoosha mkono akasema mimi hapa ni mzima 100%. Hawezi kutokea huyo. Kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Huwa mimi ninawachekesha watu, nawaambia zamani mtoto mdogo alipokuwa akizaliwa kulikuwa hakuna haja ya kumpima kisukari, lakini leo mtoto mdogo akizaliwa miongoni mwa magonjwa anayopimwa ni kisukari. Mtoto mchanga, kuonyesha kwamba neema ya afya ni neema adimu.
Ni neema ambayo wamenyimwa watu wengi. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, au kama qala alayhi salam, ya kwamba mnapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni afya. Lakini leo tunapoomba hapa, cha kwanza huwa tunakimbilia kuomba mali. Mungu anaweza akakupa mali, lakini ukawa ni mtu wa kitandani wewe, zinakusaidia nini hizo mali? Unaweza ukapewa mali, lakini unaambiwa usile chakula chenye mafuta, usile chakula chenye chumvi, hutakiwi kula wanga, usile matunda matamu. Yaani chakula unachoruhusiwa wewe kukila, wallahi unaweza kutamani ukose mali, lakini uruhusiwe kula kila kitu. Kuonyesha kwamba neema ya afya ni neema muhimu. Unaruhusiwa kuomba vingine, lakini cha mwanzo mwanzo wewe muombe Allah akupe afya, ili hata ukipewa mali basi uweze kuitumia ile mali yako, kwa sababu unayo afya. Sasa Ibilisi alipofeli kumtia hasara Ayubu katika mali, kumtia hasara kwa familia, alihamia kwenye afya. Alichokifanya, alikwenda kupuliza tu, kumpulizia Nabiullahi Ayubu. Ndio tunasema shaitani anaweza akasababisha umaskini kama tulivyoona, anaweza akateketeza familia, lakini anaweza akatia maradhi. Anampuliza Ayubu upepo unaokwenda kuzalisha maradhi kwenye mwili wake. Hapo hapo Nabiullahi Ayubu anaanza kuumwa, ngozi yake inashambuliwa na wadudu, nyama inatafunwa na wadudu, mpaka akabaki skeleton. Yani inasemekana mionzi ya jua ilikuwa ikipiga upande huu inatokea ule upande mwingine, hakuna nyama tena. Ayubu anatoa harufu. Alikuwa na wake wanne wamemkimbia, kabaki mke mmoja, na watu wanaanza kulalama, huyu Ayubu atatuambukiza maradhi, toka naye nje ya mji kule, la usipofanya hivyo tutaleta majibu ya mtafune. Tazama mtihani. Nabiyullahi Ayubu anaishi katika mazingira haya miaka 19 au 20. Jifanyie tathmini wewe, umeugua miaka mingapi? Kwa nini unakata tamaa kutokana na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ana huruma baba, hajashindwa kukuponya maradhi, hajashindwa kukuondolea mashakili. Mifano tunayo ndani ya Qur'ani. Nabiullahi Ayubu anaambiwa na mkewe, we ni mtume wa Allah, lolote ukimwambia Allah anakujibu, kwa nini usimuombe akuondoshe maradhi haya? Ayubu anasema, nimeishi miaka mingi sana mimi nikiwa mzima wa afya, hizi siku chache tu ambazo Allah amenijaribu nianze kulalamika na kumwambia niondolee. Tazama miaka 19 naona ni siku chache. Mimi na wewe mwezi mmoja, miezi miwili, tukiugua mwaka mmoja tunaona tumekaa siku nyingi, na kukufuru tunakufuru, na kushiriki tunashiriki. Ayubu anakaa miaka 19, miaka 20. Kilichomfanya Nabiullahi Ayubu aombe sasa kuondoshewa hayo maradhi, manake wale wadudu walipokuwa wanatafuna nyama ya Ayubu, ilipomalizika nyama wakaanza kutafunana wao kwa wao sasa, manake hawana chakula tena, wanakulana wao kwa wao, wakabakia wadudu wawili tu, mmoja akawa anatafuna ulimi na mwingine anatafuna moyo. Nabii Ayubu akaona sasa ulimi huu ukitafunwa nitashindwa kumtaja Allah. Tazama waja wa Allah namna wanavyojua kumuitikia Allah. Ulimi huu ukitafunwa sintoweza tena kumtaja Allah, nitakufa hali ya kuwa mimi simtaji Allah. Lakini moyo unafanya kazi ya kumjua Allah, kumtambua Allah. Ukitafunwa huu moyo sintomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo alipoomba sasa Nabiullahi Ayubu. Maneno gani kayatumia Ayubu kumuomba Allah?
Mwenyezi Mungu tukio hili analileta katika Qur'ani aya ya 82 Suratul Anbiya. Anasema wa Ayuba idhnada rabbahu, na Ayubu alipomuita Mola wake, anni masani yadhurru, akamwambia Mola wangu mimi nimefikwa na mtihani, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mrehemu wa warehemu, yani wewe una huruma kuliko wale wenye huruma. Alitamka maneno hayo tu mafupi, lakini pamoja na kwamba akatamka maneno mafupi alijibiwa Ayubu. Sasa unapomuitikia Allah katika yale anayoyataka, wakati mwingine huwa hakulazimishi uombe dua ndefu, utumie maneno mengi. Unaweza ukatumia maneno mafupi tu, kwa sababu wewe unamuitikia Allah kwenye yake, Allah anakujibu haraka. Sasa Ayubu anatamka maneno machache sana, anasema anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, nimefikwa na mtihani na wewe Allah ni mrehemu wa warehemu. Tizama sasa majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia. Fastajabna lahu, tukamuitikia. Fakashafna ma bihi min dhurri, tukamuondolea mtihani alionao. Wa ataina wa ahlahu, na tukampa watu wake. Wa atainahu ahlahu, na tukampa watu wake wale aliowapoteza. Wa mithlahum ma'ahum, na mfano wao pamoja nao. Yani alipewa wale watu waliowapoteza na mfano wa hao waliowapoteza, kapewa mara mbili yake. Rahmatan wa dhikra lilabidin, hali ya kuwa ni rehma na ukumbusho kwa wenye kuabudu. Karudishiwa mali zaidi alizokuwa nazo, amerejeshewa familia zaidi ya ile aliyokuwa nayo, na afya ikarejea zaidi ya ile aliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu anamuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana huwa tunasema hivi, yapo madhambi yanayofunga riziki, yapo madhambi yanayozalisha maradhi, yanasababisha maradhi, yako madhambi yanayokufanya wewe uchukiwe, yako madhambi yanayoharibu biashara, yapo madhambi yanayoharibu mahusiano. Kitakachokuokoa wewe mwanzo mwanzo kwenye mabalaa ni kujiepusha na madhambi, lakini kubwa kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfano mwingine tunaye Nabiyullah Yunus ambaye wanamuita Dhinnuni. Nabiyullah Yunus alipewa kazi ya kuwalingania watu wake. Kawalingania sana watu wake, lakini wakawa wakaidi, wabishi, hawataki. Ikawa kazi yao ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutenda maasi mbalimbali. Nabii Yunus yeye anajua kwamba mahala ambapo watu wanamuasi Allah inaweza ikashuka gharka, na yeye anajua idha nazala albalau, linaposhuka balaa, la yatruku barran wala fajira, halimuachi mwema wala muovu. Balaa linaweza likakumba hata watu wema, anajua hivyo. Sasa akaona bora mimi nitoke kwenye mji huu niende kwenye mji mwingine, ili balaa likishuka mimi nisiwepo hapa. Kumbe kwa kufanya hivyo ameteleza, kwa sababu alitakiwa aendelee pale mpaka dakika za mwisho. Kwa kufanya hivyo kateleza. Anakwenda pwani kwa ajili ya kuangalia safina ili apande asafiri. Kweli kakuta safina ndio linataka kung'oa nanga, kapanda kwenye safina hilo, anasafiri. Sasa tazama, kumbe kuna baadhi ya mambo ukiyafanya, japokuwa mitume hawakosei, lakini kuna baadhi ya makosa ukiyafanya lazima balaa litashuka. Tujiepusheni sana na kutenda makosa.
Mitihani ya Allah inatukuta kwa sababu tunakosea. Katikati ya safari, safina ile ikawa inapigwa na dharuba, inataka kughiriki. Sasa waliokuwemo ndani ya safina wakasema, bila shaka humu tunaye mkimbizi ambaye anamkimbia bwana wake, ndio maana tunataka kughiriki, tupige kura, tukimjua tumtose ndani ya maji. Imepigwa kura, imemwangukia Nabiyullahi Yunus kwamba yeye ndiyo mkimbizi. Wakamshika, sema si hatuwezi kuzama kwa ajili yako wewe. Wakamshika, wakamtosa baharini. Na hapa Mwenyezi Mungu anataka sisi tujifunze. Mamangu, naomba huyo mtoto toka naye nje. Sheikh Abedi, watu wanafanya fujo unawaacha. Wewe hujui utaratibu hapa. Wakamshika Nabiyullahi Ayubu wakamtosa baharini. Wakati anatoswa, Mwenyezi Mungu amempa ilham, chewa samaki. Samaki katayarisha ule mdomo wake. Wakati Nabii Yunus anatupwa, anatumbukia kwenye kinywa cha samaki. Yule samaki anaogelea mpaka kwenye lindi la bahari. Nabiullahi Yunus humo kwenye bahari yuko kwenye viza vitatu: kiza cha samaki, kiza cha bahari, kiza cha usiku. Alichokifanya Nabiyullahi Ayubu ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wadhannun idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na Ayubu alipokwenda hali ya kuwa amekasirika, watu wake walipokataa kumwabudu Allah, akadhani kwamba hatutoweza chochote juu yake, lakini tukampa mtihani, akawa anaita, anapiga kelele akiwa kwenye viza. Mungu ametaja viza, maanake ni viza vitatu vile. Akawa ananadi, anaita akiwa kwenye viza, anaita nini? An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sasa majibu ya Allah ni nini? Fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Tukamuitikia. Kwa nini ameitikiwa Yunus? Kwa sababu yeye pia alikuwa akimuitikia Allah. Kwa hiyo kumbe Allah ili atuitikie kwenye dua zetu lazima na sisi tumuitikie kwenye mambo yake. Fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Tukamuitikia na tukamuokoa kutoka kwenye shida, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Natoa mifano yote hii ili mujue sababu ya kuitikiwa, sababu ya kujibiwa dua. Lakini yupo Nabii Zakaria ambaye kakaa muda mrefu, miaka mingi, mpaka kafika uzee, hana mtoto. Zakaria kazeeka. Leo hii mtu ukishafikisha miaka 50 huoni siku zako, kama wewe ni mwanamke unakata tamaa ya kuzaa tena, maana hata siku zako zimefunga tena. Sasa huyu Zakaria alikuwa na mke, na yule mke huenda amekoma kwenye hedhi. Zakaria amefikwa na uzee, lakini bado ana haja ya kupata mtoto ili awe mrithi. Mwenyezi Mungu anamtaja Zakaria, anasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na Zakaria alipomwita Mola wake akasema, Mola wangu usiniache mpweke, na wewe ni mbora wa wenye kurithiwa, usiniache mpweke. Sasa jawabu lake aliposema hivyo, Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa mtoto anaitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, na tukamtengenezea mke wake. Sasa utaona haya maneno fastajabna, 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 kwa nini yanakuja hivyo kwa mitume?
Kwa sababu mitume walikuwa wakimuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumuombe Allah atujalie taufiki ya kumuitikia kwenye mambo yake, ili na yeye apate kutuitikia sisi. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Dua tunayokwenda kuifanya kesho ni dua kubwa. Kama nilivyotangulia kusema, ni dua inayotokana na Suratul An'am. Kesho asubuhi kama mvua haitonyesha mapema, dua hii tutaianza mapema sana. Kama anga litakuwa ni zuri kama hivi ilivyo leo hivi, dua tutaianza mapema sana. Dua tutaifungua kwa kusoma Suratul Fatiha. Itafunguliwa dua kwa kusoma Suratul Fatiha. Itasomwa sura hiyo mara moja. Tukishamaliza tukusoma Suratul Fatiha, kinachofuatia tutamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu dua yoyote ambayo inaombwa kisha Mtume akawa hakutakiwa rehma huwa ina vipingamizi. Lakini akitakiwa rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vipingamizi huondoshwa vile. Kwa baada ya Suratul Fatiha tutamtakia rehma Mtume kwa sigha maalum. Tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika. Tutafanya hivyo mara 41. Baada ya kusema maneno hayo mara 41, kisha tutasema wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, na ninalichegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Maneno haya tutayatamka mara 41. Kisha baada ya hapo tutasema hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anatutosha Mwenyezi Mungu mwenye neema ya kutegemewa. Maneno haya tutayatamka mara 41. Na jana nilikuelezeni haya maneno ndiyo maneno aliyoyatumia Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anatupwa motoni. Moto umekusanywa, zile kuni zake zimekusanywa takriban mwezi mzima, na moto ulipowashwa hakuna hata ndege aliyokuwa anachaniza kwenye ile anga. Umewashwa moto, kisha imetengenezwa kitu inayoitwa manjaniki, imetengenezwa kitu kama vile manati hivi, ili awekwe pale Ibrahima afyatuliwe. Ni mfano wa bomu linavyofyatuliwa. Afyatuliwe Ibrahim, atoke pale kama mshale, atumbukizwe motoni. Sasa wakati Nabiullahi Ibrahimu amewekwa kwenye ile manjanik, ndio sasa wanamfyatua kumtumbukiza motoni. Ibrahimu alitamka maneno haya akasema, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu mwenye neema ya kutegemewa. Hebu tusemeni hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pendelea sana kuyatumia maneno haya hata unapokuwa nyumbani kwako. Limekufika balaa la aina yoyote, yatumie sana haya maneno. Sio mpaka uje uyasemee hapa kituoni. Ukiwa peke yako kule nyumbani, kuna balaa limekushukia, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hata kama adui amekuelemea, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumia maneno haya. Tena kama unamjua ni adui hasa, mtaje hata jina. Mtaje Suleimani Abdallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suleimani Abdallah, hasbunallahu wa ni'mal. Wewe sema hata mara 100, alafu utaona majibu yake. Kayatumia Ibrahimu maneno haya. Alipoyatumia maneno haya Ibrahimu, Mwenyezi Mungu akauambia ule moto ule, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Kanuni ya moto, moto unaunguza na kuua, lakini baridi hivyo hivyo inaweza ikaua baridi.
Sasa ndio maana Allah akatumia maneno mawili, bardan wa salama. Moto uwe baridi lakini vile vile uwe salama. Kwa sababu angesema ya naru kuni bardan, angetumia neno baridi tu, ile baridi ingemuua Nabiiullah Ibrahim, lakini akasema wa salama. Lakini Ibrahimu anapata matokeo haya kwa nini? Kwa sababu anamuitikia Allah, anamtegemea Allah, anasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini maneno haya aliyatumia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaki, vita vya Ahzabi, vita ambavyo Waarabu wote walijikusanya kwa ajili ya kwenda kuivamia Madina. Ilikuwa ni jeshi kubwa, Waarabu wote wamejikusanya, wana silaha madhubuti, waivamie Madina, waiteketeze. Kama ambavyo hii leo tunaona Marekani, kama ambavyo leo tunaona Mwisraeli na wale washirika wake NATO wanataka wajikusanye kuiangamiza Irani. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wamekongamana, wamejikusanya, wanataka kwenda kuivamia sasa Madina. Na katika vita hivyo ndio ilipatikana teknolojia ya kuchimba handaki. Ukiona leo mahandaki yanachimbwa leo, kwa mfano kule Israeli watu wako chini ya mahandaki. Teknolojia ilipatikana kwenye vita vya Khandaki, vita vya Ahzab. Leo kuna watu wana miji huku ardhini huku. Mtume alichimba handaki kwa ushauri wa Salmanul Farisi. Huyu Salmani ana asili ya Irani, ni Mwajemi huyu, ndio aliyotoa teknolojia hiyo ya kuchimba handaki. Sasa wakati majeshi yanakuja kutaka kuivamia Madina, Mtume katamka maneno haya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikawa ni sababu ya Mtume kushinda vita hivi. Ndio maneno ambayo kesho pia tunakwenda kuyatumia. Tutasema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 41. Kisha baada ya hapo tutasoma suratul Fatiha mara tatu. Kisha baada ya suratul Fatiha mara tatu tutaisoma Ayatul Kursi mara moja. Kisha ndio nitakwambia sasa ushike huu waraka huu uliouwekea lamination, ushike kwa mikono yako miwili, na utakapokuwa umeushika, mimi nitakutamkisha maneno haya. Na haya maneno nataka tuyarudie rudie leo ili yatuzoee. Tusemeni wote bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadha kalamu rabbina,
Hadha kalamu rabbina,
haya ni maneno ya Mola wetu.
Haya ni maneno ya Mola wetu.
Wa sifatu rabbina,
Wa sifatu rabbina,
na ni sifa za Mola wetu.
Na ni sifa za Mola wetu.
Rabbana amanna,
Rabbana amanna,
Mola wetu tumekiamini.
Mola wetu tumekiamini.
Bima anzalta,
Bima anzalta,
kile ulichokiteremsha.
Kile ulichokiteremsha.
Wattaba'ana rasula,
Wattaba'ana rasula,
na tumemfuata mtume.
Na tumemfuata mtume.
Faktubna, tuandike.
Faktubna, Tuandike.
Maa shahidin.
Mashahidin.
Mama, mbona usikii mama? Hebu kaa na watoto wako nje mama. Unataka uambiwe lugha gani? Faktubna, tuandike.
Faktubna, Tuandike.
Maa shahidin, pamoja na wenye kushuhudia.
Mashahidin, Pamoja na wenye kushuhudia.
Wa bilhaqi, na kwa haki.
Wa bilhaqi, Na kwa haki.
Anzalnahu, ya kile tulichokishusha.
Anzalnahu, Ya kile tulichokishusha.
Wa bilhaqi nazala,
Wa bilhaqi
na kwa haki ya kile kilichoshuka.
Na kwa haki ya kile kilichoshuka.
Unayatamka maneno haya hali ya kuwa umeshika maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nikimaliza kukutamkisha maneno haya, wewe sasa unaweka nia yako. Kama unasumbuliwa na maradhi, unamueleza Allah akuponye maradhi yako. Kama una ugumu katika mali, uchumi umedrop, unamuomba Allah akurekebishie. Kama biashara zinakutatiza, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika biashara. Kama tatizo lako ni ndoa, unamueleza Allah.
Kile kinachokutesa unamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tutaendelea na dua yetu kwa kuisoma sasa ile Suratul An'am. Tutasoma mpaka tutafika aya ya 16 inayosema wa man yusrafu anhu yawmaidhin faqad rahimahu wa dhalika alfawzul mubin. Tukifika hapo tutasimama, tutaweka maneno haya wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tutayatamka maneno haya mara 41. Kisha tutamtakia rehma Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika, mara 41 tena. Kisha nitakwambia tena ushike huu waraka. Ndio maana tunasema huu waraka ni muhimu sana. Utaushika kwa mikono yako miwili, kisha tutatamkishana tena maneno haya. Tuseme wote bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbana amanna,
Rabbana amanna,
Mola wetu tumekiamini,
Mola wetu tumekiamini, bima anzalta, kile ulichokiteremsha,
bima anzalta, kile ulichokiteremsha, wattaba'ana rasula,
watabana
na tumemfuata mtume,
na tumemfuata mtume,
faktubna, basi tuandike, maa shahidin, pamoja na wenye kushuhudia.
faktubna, basi tuandike, mashahidi, pamoja na wenye Mola wetu, nani aliyekuomba Kisha ukawa
Mola wetu, ni nani aliyekuomba kisha ukawa haukumpa? Na ni nani aliyekuita kisha ukawa haukumuitika?
na ni nani aliyekuita Kisha ukawa haukumuitika?
Na ni nani aliyekutaka uokovu kisha ukawa hukumuokoa?
Na ni nani aliyekutaka Kisha ukawa ewe Mwokozi
Ewe Mwokozi wetu, kwako wewe tunatafuta uokovu.
Kwako wewe tunatafuta wokovu.
Ewe Mwokozi, tuokoe
Ewe Mwokozi tuokoe,
na ututendee yale yanayostahiki.
Na ututendee yale yanayostahiki.
Hakika wewe uko pamoja na wacha Mungu
Hakika wewe uko pamoja na
na uko pamoja na wale wanaomba msamaha.
Na uko pamoja na wale wanaomba msamaha.
Haya maneno unayatamka umeshika waraka huu. Kisha mwisho nitakupa fursa tena utie nia. Nia unamueleza Allah shida ulizonazo. Sio mpaka kila kitu unatamkishwa wewe. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe unajua shida zako. Unamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho wa nia tunaendelea kuisoma Suratul An'am mpaka tunafika katika aya ya 133 ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma. Tukifika kwenye aya hiyo kuna maneno tunayatamka tena sisi. Tutasema nahnu alfuqara'u dhawil hajat. Maneno haya yatatamkwa mara 41. Nahnu alfuqara'u dhawil hajat. Nahnu alfuqara'u dhawil hajat. Maana yake sisi ni mafakiri wenye haja. Sisi ni mafakiri wenye shida. Tunamueleza Allah mara 41 maneno haya. Kisha baada ya hapo tutaendelea kuisoma Suratul An'am mpaka tutafika mahala ambapo haya majina ya Allah yamekutana. Yaani jina la Allah, Allah, majina haya yamekutana sehemu moja. Hapo ni kituo muhimu sana, na redioni nimesema ndipo mahala ambapo acha fikra zako zote, mawazo yako yako pale, mafanikio yako yako pale. Sehemu hiyo inaweza kukufanya wewe kuandika historia mpya ya maisha yako. Inaweza ikafanya ukajikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo. Sehemu hiyo, mahala ambapo majina ya Allah yamekutana. Allah, sehemu moja imekutana majina mawili pale. Ni sehemu gani? Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Walisema makafiri, hatutoamini muujiza wa aina yoyote mpaka na sisi tupewe vile walivyopewa mitume wa Allah. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mahala atakapoiweka risala yake. Sasa pale hata nu'ta mithla ma utiya rusulullah, ili neno ili jina Allah mbele yake tena Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, ni majina ya Allah yamekutana sehemu moja. Kwa Kwa hiyo tutakapolitamka lile jina la kwanza lile hata nuta mithla ma uti rusulullah, tukifika hapo kabla ya kulitamka hili jina la pili, ndio sehemu ambayo unaushika huu waraka tena, unasema hadha kalamu rabbina wa sifatu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, Mola wetu maneno haya tumeyaamini, tunakuomba utuandike tuwe pamoja na wenye kushuhudia. Mpaka mwisho tutatamkishana, kisha utanuia maneno yako. Na hapo sasa Mungu akitujalia kupata mnyama kesho, ndio anachinjwa yule mnyama. Kisha baada ya hapo tunaendelea lile jina la pili, tunamaliza dua mwisho. Hii dua kubwa sana. Ukienda kwa mganga kama anayo maarifa, maanake huwa anazungumza anayo maarifa, maanake hata hii ni elimu pia, sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Hii ni ilmu, sio kila mmoja anafanya hivi. Na utaratibu huu hatuufanyi private, kwa sababu hakuna anayeweza kugharamikia private dua hii peke yake, hakuna. Tunafanya majumuu kuwasaidia tu, lakini ukisema kila mmoja aje ainunue dua hii hawezi. Kwa hiyo ukienda kwa mganga mwenye maarifa kufanyia utaratibu huu, hawezi kukuambia eti mchango wako wewe ni kununua dawa, hawezi. Kakuhurumia sana, si tunawafanyia watu, kakuhurumia sana kwambia lete milioni 2. Lakini wewe unashiriki bure, kila kitu unafanywa bure, labda wewe unanunua dawa tu basi. Kisha ndio tutachinja, tutaendelea mpaka mwisho, na dua yetu itakuwa imefikia hapo. Ni dua inayozalishwa kutoka kwenye Qur'ani, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani. Tena dua inafanyika katika kumi la mwisho, kumi ambalo Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana masiku 10 haya yamepata ubora, usiku wake na mchana wake yamepata ubora mkubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuisoma kesho dua hii. Kwa hiyo atakayepitwa amepitwa na kheri kubwa sana. Lakini ndugu zangu, mimi huwa napenda sana kukuelezeni hizi dua huwa zina nafasi zake, lakini pia dawa nazo zina nafasi zake. Usije ukachanganya nafasi ya dawa ukaiweka kwenye nafasi ya dua, au nafasi ya dua ukaweka kwenye nafasi ya dawa. Wewe angalia Yunus pale, kwa nini asitumie dawa akiwa kwenye tumbo la samaki? Pale dawa zilikuwa hazina nafasi pale. Kilichokuwa na nafasi pale ni dua, sio dawa pale. Lakini ametemwa ufukweni Nabii Yunus, yenye nafasi pale pia ni dawa sasa, sio dua tena. Manake alitoka mle akiwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti wa yaktin, akamfundisha namna ya kuutumia. Nabii Yunus akapona na afya yake ikarejea. Dawa ni kitu muhimu sana. Jana tumeanza kuzindua mafuta meupe, sio mafuta ya maziwa, sio zaitu labani ile kwa wale waliochukua ile, sio zaitu labani, ni mafuta meupe. Weupe wake ni kama vile maji, zaitu labani hii. Na hii imenichukua mimi taklifa kubwa kuweza kuyafikisha hapa. Kule Dar es Salaam kule tumeyazindua haya mafuta haya, tumeuza kila mmoja 50,000, kila mmoja kanunua 50,000, na yalikuwa yanaambatana na hii sabuni yake inayoitwa Nawir. Inamaanisha kwamba ng'arisha nyota yako, ng'arisha mwili wako, rejesha mvuto wako. Ni sabuni hii imetengenezwa na miti mingi sana. Jana nilitaja michache tu. Miongoni mwa miti ambayo imetengeneza hii sabuni, kwanza muosha fedha umo kwenye sabuni hii, mkunazi umo kwenye sabuni hii, lakini msaka uchawi umo katika sabuni hii, nyota bahari imo katika sabuni hii, habati nuksi imo, italigula mkanya. Nimetaja chache tu, lakini ni miti mingi sana imetengeneza sabuni hii kwa ajili ya kubatilisha uchawi, kuondosha mashaitani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kuondosha nuksi, kutia nuru mwili wako, kwa ajili ya kurejesha mvuto katika mwili wako. Pia inafanya ngozi yako kuwa ni soft. Sasa unaoga na sabuni hii. Ukishamaliza kuoga na sabuni hii, umejifuta, umekauka, Ndio unachukua sasa haya mafuta meupe haya, unajipaka mwili wako kwa kushusha chini. Mafuta meupe haya unaweza ukadekia nyumbani kwako, unaweza ukadekia katika eneo lako la biashara, unaweza ukachua kwa ajili ya maumivu, unaweza ukafanya massage kuondosha vitu vinavyotembea kwenye mwili wako. Ni mafuta ambayo yana mionzi, unayapaka kwa nje, lakini yanakwenda kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili. Siwezi kumaliza utamu wote kuyaelezea mafuta haya leo, lakini kesho nitayaelezea kwa uzuri kama yatakuwepo. Lakini ikiwa yatamalizika, wewe ambaye ulijivunga kuchukua hutoyapata tena. Lakini tumeiandika Suratul An'am yote tukachanganya kwenye kombe. Kwa hiyo mtu anaponunua mafuta meupe akapewa na sabuni, anapewa na kombe lake. Na nilisema kesho mnakuja nayo ili yaweze kupata dua hapa. Ni vizuri kuja yaweze kupata dua. Sasa kwa wale ambao hawakupata jana mafuta haya na sabuni, ninawakaribisha waje hapa na shilingi 10,000 na kupatia vitu vitatu hivi. Ni vitu muhimu sana katika maisha yako. Hatujawahi kutoa mfano wa malighafi hii katika kituo hiki. Wallahu wali tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.